Dr. Shika, utueleze sasa management yako ambayo imemsimamia ndugu Gibson imejipangeje kuhusiana na collab? Maana tunafahamu Tanzania kuna management nyingi na zinasimamia wasanii wengi, kwa mfano WCB, lakini kuna Kings Music. Unazizungumziaje kuhusiana na collab msanii wako kufanya nayo kazi?
Msanii wangu nimelenga kwamba kolabo zake ziwe amelenga kule katika world level, katika ngazi ya ulimwengu. Kama kutakuwa na mwingine aliye jirani jirani hapa atataka nani, basi atakuja kutuomba, lakini lengo letu ni kwamba tupae zaidi.
Vipi, hamjawaza kufanya kazi na WCB, yani msanii wako kufanya kazi na wasanii wa WCB?
WCB tutafikiria, lakini lengo letu ni kuhakikisha tu kwamba tuko juu.
Labda kwa upande wa msanii, ni wasanii gani wa Bongo ambao unatamani kufanya nao collab?
Wasanii ambao nataka nao kufanya nao collab wapo wengi sana sana, ila vile vile kwa sababu niko chini ya mtu, niko chini ya manager, management ndio inaniangalia, afu hao ndio watanipangia kila kitu cha kufanya.
Vipi WCB ikikuhitaji kufanya nao kazi kama kushirikiana, uko tayari?
Siwezi kushirikiana nao pasipo ruksa ya manager au management ambayo imenizunguka. Yeah.
Okay, ni msanii gani sasa wa nje ambaye tutegemee collab kutoka kwako?
Sasa hapo manager anajua yeye.
Okay, kwa upande wa meneja.
Tutamtafutia wale walio kwenye ngazi ya juu. Naomba tusitoboe siri kwanza, maana itachuja. Tutakapoingia kwenye vitendo ndio utawaona ni wepi hao.
Okay, na mmejipangeje sasa kwenye tuzo na nini za nje?
Tuko vizuri, ndio hizo tunazozilenga. Kwa hiyo nikiwa na huyu msanii wangu sina wasiwasi, tutazizoa, nina uhakika.